Au hata usipokuwa na jazba, heri ukae kimya. Mungu akasema, Mtume kasema.
Kwa mashabiki wa hovyo.
Au hovyo ambao wanalalamika lalamika hivyo, mashabiki wa hovyo tena wa hovyo kweli kweli. Hao kama wanaona vipi waende upande wa madunduka. Kwa sababu sisi hatuwataki watu wa hovyo hovyo. Umeelewa? Tunataka mtu aseme kitu kilichokuwepo sawa sawa cha kuipambania Yanga. Tumeteleza, tujateleza, twende tusimame, twende tunaipeleka vipi Yanga yetu. Umeelewa vizuri? Unaanza kulialia sasa hivi. Kwanza kitu cha kwanza, viongozi walituambia sisi. Walituambia malengo yetu ni kuingia makundi. Makundi umeingia, unaanza kulialia nini? Unacholia. Bado wewe ujinadi kusema mimi malengo yangu yametimia.
Wanajiona wakubwa, hawastahili.
Umeelewa? Nikwambia kitu. Hata mtoto anaanza kucheza cheza kwenye tumbo, anageuka, anageuka, anazaliwa. Akizaliwa yule, neno la kwanza kwanza anaanza kulia. Kama hujalia wewe uruhusiwi hospitali. Baada ya pale tena kinachoenda pale unaanza kumkaliza na kumuinamisha hivi na kumlaza, umwangalia anainuka mwenyewe. Hakianza vile, neno la kwanza katika mtoto, neno la kwanza kumuita mama tu, sio baba. Mama.
Ila mimi
Wewe huwezi kuita baba, hakuna mtoto hata mmoja aliyozaliwa duniani akaanza kuita baba baba, anaita mama mama, ndo anavyoita. Sasa mpaka anafika, anatambaa, anatembea, anakuwa huyo. Umeelewa vizuri? Yanga ipo kwenye kutengenezwa. Kwanza uelewe, bado hatujakomaa kukaa vizuri moja kwa moja kama Mamelodi. Ya Mamelodi ujue imekaa kwenye mstari tayari. Na sisi mfumo wetu kama Mamelodi ujue, ibidi ikae vile, iwe na wachezaji wenye kaliba ile. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa Yanga tupo kwenye kujitengeneza, tunatafuta tukae tushike ufalme. Umeelewa? Na ndio maana Yanga Afrika viongozi wana akili, hawezi kutaka kwanza kufika finali au nusu finali na wakati wao wanatengeneza nini? Timu. Unaitia pressure vipi timu? Wakati wewe bado hujapata quality player wachezaji na umetoka tu kwenye majanga majanga, omba omba, umepata, umefika finali. Leo kama umefika finali kule, huku unatakiwa uingie kwenye nini? Kwenye makundi. Na ndio maana klabu ikasema hatua yetu sisi, malengo yetu msimu huu ni kuingia kwenye makundi. Kinachotaka kufuatilia hapo ni nini? Ni bonus. Sawa. Sasa mashabiki pale kweli, kishabiki wa akili kweli, aliyoko na akili katika ubongo wake, si inabidi ajiweke sawa pale. Kwamba viongozi wamesema hili. Sasa sisi kama wamesema hili, sisi mashabiki tuipeleke katika makundi. Tuipeleke makundi vipi? Dua na sala. Chinja mtu, chinja mbuzi, chinja kondoo, tunaipeleka sisi. Tukifeli tusilaumiane, twendeni kawa, tuulizane nini tulichokosea, kitu gani kilichokosekana hapa, tuondoke nacho. Umeelewa vizuri? Sasa wewe unaanza kulaumu uongozi, unaanza kulaumu nini? Sisi malengo yetu yamefika. Kilichobaki hapa tunagombea bonus tu.
bonus.
Malengo yasiyofika hapa kwa madunduka walio idi nusu. Yaani sisi ni bonus. Sasa bonus kuna mawili, bosi akupe au asikupe. Bosi akupe au asikupe. Sasa shabiki analalamika huyu shabiki huyu mimi namuita shabiki nani anaitwa
Maandazi.
Shabiki andazi tu au kitumbua, kwa sababu ni mpuuzi. Unalalamika mpaka unataka kuanza kuwatukana wachezaji. Mwisho wa siku sasa unakoendea shabiki kama huyu ataanza kuwatukana wachezaji. Na wachezaji ujue kuna kitu kimoja ujue. Mimi nataka nikwambie kuna watu hawajui.
Wewe niambie.
Dawa wachezaji kuwatukana matusi ya nguoni sio ndo kuperform. Mimi nakwambia hiyo. Yaani hata wale madunduko wanapowatukana wachezaji wao. Kwanza mchezaji pale anaweza kufanya kitu chochote kibaya. Anaweza akafelisha tu timu. Sisi tulalamike. Kulalamika kupo. Kwamba mchezaji fulani mbona hajacheza vizuri, inawezekana kimpira. Mpira uko hivyo ujue. Mpira mtu anayefika hata mechi tatu hajacheza vizuri, hata Messi duniani huko ilikopo mechi tatu hajacheza vizuri. Umeelewa vizuri? Na mpira vile vile umeona dabi ya Misri hapo nani waliocheza wale waliocheza kina Ronaldo, timu yao kina Ronaldo.
Al Nassr.
Ehe, dabi ile iliyochezwa. Angalia timu ya kina Ronaldo kuna masuperstar wangapi? Alafu angalia ile timu iliyocheza ile kuna Karim Benzema tu peke yake. Yule Neymar alikuwepo jukwani tu. Umeelewa vizuri? Lakini wamekufa tatu. Ndio ujue mpira. Lakini angalia hela uliyomwaga huku katika ile klabu. Sawa? Kwa leta kina Mane, kwa leta wana nani, kwa leta wana nani. Yaani wameleta watu wa maana lakini timu imekufa tatu. Na kina Mane wakiwepo uwanjani. Mane kama anahangaika hangaika tu. Sasa ikawa wewe Tanzania usingetukana. Umeelewa vizuri? Ungetukana matusi mpaka nguoni. Kwa sababu gani? Sawa? Sasa wakati mwingine mpira unamkataa mchezaji mechi. Inaweza kankataa mchezaji mechi hata mbili. Yaani ukaona shangaa tu. Huyu kitu gani? Inabidi mjiulize. Hapa Hapa Fiston Mayele ilifika mechi 5 sijui 6 hajafunga hata goli la offside. Mechi 5 6 hapa hajafunga goli hata la offside. Ilikuwaje? Sio mchezaji, unaweza kusema mbovu. Sawa? Sasa huo wakati unaenda mpira, lakini bidi ujue huyu kwa sababu gani kiwango chake ile, mbona mechi ya pili kimiruzi kipo chini kwa sababu ipi? Shabiki inabidi ujiulize hilo, usikimbilie kutukana. Ukiwatukana wale wengine, wale wamekuja kufanya kazi ujue. Umeelewa? Mshahara wao uko pale pale ujue. Ina maana hata kama yani hata kama ikiporomoka kiwango, wale anayevunja mkataba pale ni engineer. Na hela tunampa sisi, na hela inabidi tutoe mihela kwa tumpe, anaondoka. Nani aliyekula hasara? Wachezaji inabidi tuwalaumu kwa saa. Kuwalaumu kupo, jitumeni uwanjani, pambaneni, sio matusi ya nguoni. Umeelewa vizuri? Sio matusi ya nguoni, yani kumtukana mchezaji kama Molinga hapa tulimtukana.
Au watakuwa mashabiki wa Simba wanaita press tena.
Umeelewa? Mashabiki madondoka, unaona wanavyoita press. Wanaambia wachezaji wao kama ametoka gesi. Wewe mchezaji unamwambia kama ametoka gesi. Haya ndo nini sasa? Wewe ndo nini tena? Yule yani yule akili sijui mnakwenda mmoja mumuulizi.
GB 64.
Unaona yani GB 64 ile yani failure. Yani ile sio GB 64, ile GB 0. Umeelewa vizuri? Ile GB 0. Hata kama wewe una jaziba zako, yani hata kama una akili zako, unaambia wachezaji hao wamelegelegea kama ametoka gesi. Umeelewa vizuri? Haya, toka ambia hivyo kama ametoka gesi, wamempa nini? Wamempa nini? Chamana.
So wamedraw wamecheza.
Wamedoa wamecheza nini? Wewe unaona wamecheza nini? Si ndio wamecheza mchezo wao ule kama Sindimba, Singoma, si nini? Vanga wamecheza ile ile Vanga. Yaani kutoka kwenye mdundiko unaenda kucheza kwenye nani hii hapa nani unafagia uwanja. Unaona bwana? Kitu gani ambacho walichokicheza pale? Hakuna walichokicheza, ni mpira ni ule ule tu. Maana yake tafasiri yake ni nini? Yule GB 64 sijui mnamuita GB 8, GB 2, lakini mimi yule namuita tulifu 0 kwa sababu wachezaji wako mwenyewe unaambia wametoka gesti. Haya, mbona hujakazana? Wajakazana akapata matokeo kule. Kama kweli walikuwa na jaziba sasa ya yale matusi kusema jameni tumetukana, twendeni tukafunge wale Galasi wale. Wakuwashinda wao kuwafunga mechi ile. Wakuwashinda kuwafunga wale.
Timu mbovu wewe.
Mbovu tu, yani yule kama kandondokea tu. Yani kama unavyoona wewe unapita tu kunguru kakonyea tu. Ndio alivyo yule alivyomfunga Wydad, kanyea tu kunguru. Hana kiwango yule.
Mimi nakwambiaje?
Umeelewa vizuri?
Yule kocha wao Simba, kocha wao Simba.